Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, aliyekuwa rais wa nne wa taifa la Kenya, rais mstaafu Uhuru Kenyatta atajiuzulu hivi karibuni kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja na vilevile kama kinara wa chama cha Jubilee. Naam, kulingana na wandani wa chama cha Jubilee wanasema kwamba Uhuru hatajiuzulu kutoka kwa wadhifa huo wa juu pekee kama mwenyekiti wa Azimio la Umoja peke yake, bali pia ataweza kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Jubilee. Kulingana na wandani wa chama cha Jubilee ni kwamba Kenyatta atajiuzulu hivi karibuni na kama kinara wa Jubilee, huku ikisemekana kwamba mtu ambaye ataweza kuchukua nafasi yake ni sharti awe mtu ambaye hana uoga wote na awe mtu ambaye ni wa kujiamini na ambaye ataweza kuunganisha chama tawala cha zamani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku ikisemekana kwamba Uhuru ndiye atakayeweza kumteua mtu ambaye ataweza kumrithi ama yule ambaye ataweza kuchukua nafasi yake. Na je, ni nani yule ambaye ataweza kuchukua nafasi yake rais ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kiongozi ama kinara wa Jubilee? Na je, unafikiria ni nani ambaye atakuwa mwenyekiti wa chama cha Jubilee cha ODM ama muungano wa ODM baada ya rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kutangaza ama anapojipanga kuweza kutangaza kujiuzulu kama mwenyekiti wa Azimio la Umoja? Na je, ni nani ambaye ataweza kuchukua nafasi yake ama nafasi ya kuwa kinara wa chama cha Jubilee baada ya rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kuweza kujiuzulu? Naam, niachie comment yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254.